Sogea hapa, nyewe wengine kakaeni. Mtendaji wa mtaa njoo hapa, chukua microphone. Wewe ni mtendaji wa mtaa wa kata, angalia kule.
Mtendaji wa mtaa wa Sanare, kata Daraja Mbili.
Ulivyoniona pale umenilalamikia nini?
Nilikulalamikia Ulipokuja mheshimiwa, nilikulalamikia toka nimeripoti kwenye kituo cha kazi mwaka jana mwezi wa 11 hadi leo hii sijawahi kupata mshahara, na nimeshawahi kuzunguka kwa afisa utumishi akanielekeza niende kwa mtu anayehusika na mshahara, lakini kila mwezi mshahara nakosa.
Kule kule kule.
Ukienda unaambiwa ni mfumo mfumo, basi hata hela ya kujikimu jamani, sijawahi kupewa hata shilingi 100, na natakiwa kila siku niende kazini. Kwa hiyo ni changamoto kwangu, ndio nikamwambia mheshimiwa, changamoto hii nani ni kwangu imenishinda, sielewi hata sasa nimfuate nani.
Huyo mtu wa utumishi uliyemwona ni yupi?
Afisa utumishi wangu ni huyo hapa, nimeshawahi kumfuata ndo akanielekeza, na mwezi huu nilimfuata tena tarehe 14 akaniambia njoo tarehe 16. Nikafika tarehe 16 akanithibitishia kwamba mwisho wa mwezi huu wa tano utapata. Mwezi wa tano ulivyofika tarehe 23 tunapataga, nikakosa tena, nikamtafuta tena mheshimiwa. Nashukuru alinienda kuninunulia chakula cha shilingi 5,000.
Haya, afisa utumishi, chukua microphone. Unamfahamu?
Huyu namfahamu.
Ulipokuwa unanijibu ulikuwa unanijibu juu ya huyu au la nani?
Nilipokuwa nakujibu nilikuwa nakujibu ya mtendaji wa kata ya Daraja.
Na mimi nilikwambia mtu gani?
Nilisema yupo wa mtaa.
Kwa hiyo wewe ukanibishia ukaniambia ni wa nani?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nilikuwa namkumbuka hilo.
Ah ah.
Ndio. Nilikwambia hayupo.
Haya, nikakuuliza mbele ya huu mkutano, watumishi wako unaowafahamu watendaji wa mitaa wanaopokea mshahara wote wanapata? Ukajibu kwamba wote wanapata na hakuna mwenye tatizo, si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Weka microphone vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo uliamua kunidanganya mbele ya watu?
Naomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa nitoe ufafanuzi kidogo.
Ah ah. Kwa hiyo uliamua kunidanganya mbele ya watu?
Hapana.
Ilikuwa ni nini?
Swala la Matthew alikuwa na mashauri ya kinidhamu mwaka jana. Tulimrudisha kazini Disemba 2023. Tukahangaikia mshahara wake Januari, lakini mwezi wa pili akakutana na zoezi lile la PEPMIS, hakupandisha majukumu. Kwa hiyo mshahara wake ulizuiliwa na utumishi uliowekwa SP mwezi wa pili, wa tatu mpaka sasa. Tarehe 16 tulituma dokumenti zake kwenye mfumo wa HCMIS ili apate mshahara. Kwa hiyo sikumuona tena nikiamini kwamba mshahara mwezi huu sasa amepata.
Katuambia mwezi wa tano ulimwahidi na akakufuata na ukamnunulia chakula. Brother, tukubaliane. Ulitokea wapi?
Halmashauri ya Mbinga.
Halmashauri ya wilaya Mbinga.
Kwa Rumia.
Lasi, mtafutie wilaya nyingine ya kufanya kazi, sio afisa utumishi wa Arusha. Kwa heri mzee. Mshahara wako shilingi ngapi?
Alikuwaga 525,000.
Ah, utaanza kuchukua kwa rasi mpaka mfumo utakapokaa sawa.
Ah, nashukuru mheshimiwa.
Maana kesho ndio uchukue mshahara. Wananchi, hii lea ndio inatufikisha pabaya. Tumemuuliza akatupa taarifa nyingine. Tunamwambia mtendaji wa mtaa anatubishia. Amekuja hapa anatupa maelezo mengine. Huo muda kwenye huu mkoa haupo. Na mimi nawaambia watumishi, umekuja na kimemo. Unajua wengine, Mheshimiwa Gambo, wengine hawa watumishi hawa wamezoea kuhongaonga viongozi. Kwa hata akiwa anaongea hapa anahisi bahasha anazozitembeza kwa viongozi ndio sisi tunaishi. Sisi hatuishi kwa bahasha, tunaishi kwa neno la Mungu.